Nilikuwa ninauliza mai vile tulikuwa tunafanya last time, si tunaweza endelea hivyo ili ya kwamba tukapate pesa za watu kwenda Nairobi, mchango vile mlikuwa mnachanga. Mafundisho ya Bible study yalikuwa mazuri, nimebarikiwa nayo ya kwamba Bwana ametenda. Nataka mkapate kuelewa ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anatenda. Amen. Nataka tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Since you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit in sincere love of the brethren, love one another fervently with a pure heart, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. Because all flesh is grass, and all the glory of men as the flower of the grass. The grass withers, and its flower falls away, but the word of the Lord endures forever. Now, this is the word which by the gospel was preached to you. Kwa Kiswahili, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kuifikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Amen. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. Petro anatuambia kitu hapa. Mkisha takaswa kwa kulitii neno, kwa sababu mumetakaswa kwa kulitii neno. Kuna kitu cha pili ambacho Petro anasema Wakristo wanastahili kufanya. Anasema ya kwamba sasa mupendane. Amen. Mungu anaamuru ama anaamrisha Wakristo baada ya kutakaswa mukapate kupendana mmoja kwa mwingine na upendo Usiokuwa na unafiki ndani yake. Ni kwa sababu mumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Praise the Lord.
Amen. Kwa sababu tumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika, tumetakaswa, ya kwamba Petro anasema ya kwamba mukapate kupendana. Kwa hivyo tunapoangalia kuhusu kupendana, kama nitakuwa na nafasi, nataka nizungumzie vitu vitatu katika hizi mistari ambazo tumesoma. Kitu cha kwanza anatuambia kuhusu chanzo cha upendo. Amen. Chanzo cha upendo. Na katika lile chanzo cha upendo, Petro anasema ya kwamba kwa sababu mumepata kutii ukweli, kwa sababu mumepata kutakaswa nafsi zenu. Hapo ndio chanzo cha upendo ambacho Paul, not Paul, Petro anatuambia. Kuna mahali nilikuwa ninasoma hadithi fulani kuhusu mkulima mmoja, ya kwamba huyu mkulima alipokuwa anaenda shambani na kufika kwa shamba akakuta kuna tunda moja. Wacha niseme hilo tunda laweza kuwa maembe au machungwa. Jana nilikuwa nimeenda kwa soko, na nilipokuwa pale sokoni nikaona mtu anauza machungwa, akaniambia haya machungwa ni mzuri sana. Kwa hivyo akanikatia chungwa moja. Aliponikatia hilo chungwa, nikaona kweli hilo chungwa ni nzuri sana. Kitu ambacho kilikuja kwa mawazo yangu ya kwamba wacha nimnunulie mke wangu hilo chungwa, hata kama yeye hatumii chungwa kwa sababu ya ulcers kwa tumbo, lakini lile chungwa lilikuwa nzuri ambalo halina acid ndani yake, nikamchagulia tunda. Kwa hivyo huyu mkulima alienda akaona kama ni chungwa ama ni maembe, moja tu kwa mti, na ni nzuri sana, imeiva. Akakumbuka anampenda mke wake, akachukua lile chungwa apelekee mke wake kwa kuonyesha upendo wake kwake. Kwa hivyo akamwambia mke wake, na nakupatia hili chungwa kwa ishara ya upendo wangu kwako. Baba akachukua lile chungwa akamshukuru na akamwambia asante sana, nitakula baadaye. Lakini baba naye akachukua lile chungwa akaenda akaliweka, kwa sababu yeye naye alifikiria kuhusu mtoto wake. Akasema, mtoto wangu akitoka shuleni nitampatia hiyo chungwa na muonyeshe ya kwamba ninampenda. Mtoto alipotoka shuleni, baba akachukua lile chungwa akampatia mtoto, ya kwamba hili chungwa ninakupatia kama ishara ya upendo kwako. Mtoto naye tena akachukua lile chungwa akashukuru, kamwambia mama, nitakula baadaye. Kaenda akaliweka. Wakati wanapika nini, wanakula chakula ya jioni, wako pale kwa meza, baba, mama na mtoto. Mtoto naye akakumbuka wakati baba alikuwa anaongea, akamwambia, "Daddy, ngoja tu, nataka nikuletee surprise ya upendo wangu kwako." Amen. Mtoto akaenda akachukua surprise, akachukua lile chungwa Lenye alipewa na mama. Mwambie dadi, mimi nakupenda sana, wewe ndio unanilipia school fees, kwa hivyo ninakupatia ili chungwa ukule. Baba anaangalia sasa, hii ndio chungwa nilipatia mke wangu, tena limenirudia. Kwa hivyo baba naye akashukuru, akasema leta kisu. Akaletewa kisu, akakata hilo chungwa vipande vitatu, ili ya kwamba wote wakule. Amen. Nataka uelewe ya kwamba kuna chanzo cha upendo. Tena huyu baba alikuwa na hiyo chungwa, akachukua chungwa akapeana, na vile alivyopeana chungwa ikakuta kwamba tena lile chungwa linamrudia. Kwa hivyo chochote ambacho unapeana, nataka uelewe ya kwamba kitakurudia. Unapopeana machungwa, wewe nawe utapewa chungwa. Unapopeana upendo, wewe nawe vile vile utapewa upendo. Chanzo cha upendo wetu ni nini? Nataka tuelewe ya kwamba unapokuwa ndani ya upendo, chanzo cha upendo wetu, tena neno la Mungu limesema ni Yesu Kristo. Na Yesu anapokuwa chanzo cha upendo, kuna kitu ambacho Mkristo anastahili afanye ndio apeane upendo. Kitu ambacho natakana upeane ni kwamba lazima ubaki ama udumu ndani ya upendo. Amen. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa kwanza, Yesu anasema ya kwamba mimi ni mkulima, mimi am the vine, mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Amen. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba kuna mzabibu na kuna mkulima wa hiyo mzabibu. Na Yesu anakuambia ya kwamba yeye ndiye mzabibu. Na mstari wa 5 anasema ya kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Amen. Yesu ni mzabibu, na anapokuwa mzabibu, wewe ni matawi. Heri tawi haliwezi likazaa kama haliwezi kudumu ndani ya mzabibu. Sote tunaelewa mambo ya ukulima. Unapochukua tawi ama branch yenye hutoa matunda ukata kutoka kwa mti, hiyo branch itakupatia matunda? Haiwezi kukupatia matunda. Lakini wakati inadumu kwa ule mti, ya kwamba mti unaulisha na matunda yanatoka. Kwa hivyo na sisi vile vile, kama tunataka tukapata kutoa matunda, lazima tukae kwa mzabibu. Na tunapokaa kwa mzabibu ni ya kwamba tutazaa matunda. Amen. Kwa hivyo unabaki kwa mzabibu kwa njia gani? Kitu cha kwanza, lazima uendelee kujikumbusha ya kwamba yeye ndio chanzo cha maisha yako. Tulikuwa tumeenda Nairobi juzi. Nilikuwa nimeenda kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Nilikuwa ninaenda kwa sababu nampeleka mtoto wangu hospitalini kwa sababu kuna ile test ambaye alikuwa afanyiwe. Wakati tulimpeleka safari ya kwanza hospitalini akiwa mtoto, kwa hiyo test, by then tulikuwa tunatumia NHIF iligharamia. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunaenda, nilijua ya kwamba SHA itagharamia kwa sababu nailipia SHA. Kwa hivyo tulipoenda pale, wakaniambia SHA haigharamii hii, na nikauliza ni pesa ngapi? Shilingi 40,000 ndio wafanye hiyo test. Kwa hivyo nikiwa pale ninapoongea na yeye, na naanza kujiuliza na nitapata wapi hizo pesa? Na akasema lazima ufanye booking ndio mtoto akuja afanyiwe hiyo test. Kwa hivyo nataka tufanye booking. Nasema fanya. Akafanya booking. Nikamuuliza nitakana nilipe kwanza ama hapana? Kasema utalipa siku hiyo. Amen. Kwa hivyo hata wakati namwambia nitakana nilipe ama hapana, sikuwa na pesa. Lakini nikiwa pale na naanza kujiuliza na nikimwomba Mungu ya kwamba Mungu, wewe ndio chanzo changu na wewe tu ndio unaweza kunisaidia. Nataka uelewe ya kwamba ndio upeane upendo, lazima ubaki katika upendo, lazima ubaki ndani ya mzabibu. Na unapobaki ndani ya mzabibu, unaendelea kumsifu huyu Yesu, ukimkumbusha ya kwamba Yesu, wewe ndio kila kitu ninahitaji katika maisha yangu. Wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio msaidizi wangu. Amen. Kwa hivyo nikafanya booking, wakasema basi umlete tarehe 20. Tarehe 20 ni after next week, ndakana nimrudishe. Na natoka pale kama sina pesa. Wakasema kwa sababu tumemalizana na mambo ya hospitali, wacha sasa tupeleke mtoto shuleni. Wakati ninaenda shuleni, nakuta kwamba haya, lazima tena ulipe pesa 38,000 school fees ya mtoto. Tena nikiwa pale wakasema haya, kwanza peana deposit ndio afanye process ya mtoto kuchukuliwa shuleni. Deposit haikuwa shida, nikachukua shilingi 10,000 nikapeana, takana zingine 28,000. Nikiwa hapo tena ninaendelea tu kumwomba Mungu ya kwamba Mungu, nataka mtoto wangu asome. Amen. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia mtoto ni masomo. Na wale ambao mko shuleni, kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia ni masomo. Haya ndio mambo ambayo mimi huamini na hutia watu moyo ya kwamba kama unataka kusaidika, hakikisha umesoma. Amen. Pesa sikue, pesa sikose kukua, kama wewe utakaa kwa mzabibu.
Utapata pesa. Hiyo ilikuwa ni Friday, hayo mambo yote ikatendeka. Kaambia mtoto, haya turudi nyumbani ili tuone ni nini tutafanya. Ndagana tutafute pesa, tukununulie chakula, tununue masufuria, kila kitu ambacho utatumia kwa nyumba. Na hiyo mambo yote inafanya nikisema, Mungu, nataka wewe mwenyewe ujidhihirishe kwa sababu nataka mtoto wangu asome. Amen. Lele mke wangu alikuwa anasema the Lord has done it. Nataka ujue ya kwamba Mungu ameitenda. Yale mahitaji yenye nilikuwa nayo hiyo Jumamosi usiku, mara nyingi mimi huwa sio mtu wa kulala usingizi. Wale ambao mko kwa mtandao, mara nyingi ukiangalia kwa mtandao utaona mimi ni ngai, hakuna usingizi. Na kwa sababu hakuna usingizi ni ya kwamba naendelea kujiuliza nikimwomba Mungu, nataka ukanisaidia. Kwa hivyo nikaenda, mimi niko tu pale, na Mungu amesaidia mke wangu na usingizi. Yaani naingia kwa kitanda, usingizi ndio hiyo, na mimi niko tu pale najikuna kuna nikijiuliza, Mungu nifanye namna gani? Ninakuambia ya kwamba udumu katika mzabibu. Huo usiku wakati na ninajiuliza hivyo, nasikia simu inaleta ujumbe. Wakati simu inaleta ujumbe, ninaenda ninasoma, nakuta kwamba mtu ananiambia haya, school fees ya mtoto wako ndio hiyo mwaka mzima. Wewe kaa katika mzabibu na Mungu atatenda. Kwa hivyo asubuhi yake nikaambia mtoto wangu, haya pesa zako zimekuja, Mungu ameleta mwaka mzima. Unataka nilipe mwaka mzima ama tulipe tamu mzima? Pesa ndio hizo kwa simu, wewe mwenyewe lipa. Amen. Kaa kwa mzabibu. Na unapokaa katika mzabibu ni ya kwamba Mungu atakutendea. Kwa hivyo ninapotoka Nairobi, inakuwa ya kwamba haya mambo ya school fees nimemalizana nayo, lakini bado namuuliza Mungu, na hii mambo ya test ya mtoto shilingi 40,000 nitafanya namna gani? Wapendwa, huyu Mungu ni Mungu wa kutenda. Kwa hivyo kila wakati na kwamba endelea kudumu katika mzabibu, endelea kusifu Kristo kwa mambo yote ambayo unaweza kuwa unapitia ndani. Nikiwa kwa gari ninakuja, nimenyamaza tu, naendelea kumsifu Mungu. Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu anayetenda. Wakati nimefika, nafikiria nilikuwa nimefika karibu Eldoret. Hii ni saa 5 za usiku. Ninaona tena message inaingia, mtu ananitumia shilingi 12,000. Na wakati ananitumia hizo shilingi 12,000, Ananiambia ya kuna rafiki yangu mmoja huwa mnakuwa na yeye kwa Bible study, alinipatia hii pesa nikutumie, tumia vile unavyoweza. Kwa akili najua ya kwamba sasa pesa za matibabu ya mtoto ndio hizo zinaendelea. Amen. Na inapofika kwa nyumba, na inafika kwa nyumba na shilingi 12,000 kwa simu. Kabla niamke tena leo, vile nimewaambia, sikwangi mtu wa usingizi. Tumefika kwa nyumba saa 7, usingizi haingii. Wakati naenda pale, naendelea tena, nasema tu, Mungu wangu ninakushukuru. Tena kabla niamke asubuhi, ninaona tena mtu amenitumia kwa simu shilingi 19,000. Kaa katika mzabibu, na mzabibu wenyewe utafanya kazi. Kwa hivyo pesa zenye nimesalia kwa mtoto ni pesa kidogo, ambazo labda kabla kesho ifike nitakuwa nimepata. Amen. Na kwa nini unastahili kukaa katika mzabibu? Na kwa sababu wewe ni matawi, na ndio matawi ikapata kuzaa, inahitaji kulishwa. Kwa hivyo lazima ukae katika Kristo ili Kristo akulishe, ili Kristo akupatie kile ambacho unahitaji, ili ya kwamba ukapata kutoa yale matunda ambayo unastahili kupeana. Huwezi ukapeana kama hujalishwa ili matunda yakapate kutolewa. Amen. Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba wewe ukae katika mzabibu, na unapokaa katika huo mzabibu, sio tu ukae ukilishwa, kuna kitu kingine ambacho unahitaji. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa 8. Yohana 15 na mstari wa 8. Nataka uone vile Biblia inavyotuelezea. Yohana 15 mstari wa 8. Herein my Father glorified, that you bear much fruit, so shall ye be my disciples. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba my Father is glorified by this, that you bear much fruit, and so prove that you are my disciples. Mungu anatukuzwa na hili jambo ya kwamba muzae matunda na matunda yenu yadumu. Kumbukeni lile tunda ambalo baba alipatia mke wake, mke akapatia mtoto, ikarudi tena kwa baba. Baba alifanya namna gani? Alifurahia ya kwamba tunda limerudi. Kwa hivyo Mungu naye anafurahia ya kwamba wewe unazaa matunda.
Amen.
Na matunda ambayo Mungu anataka tuzae na ule upendo, yaani ya kwamba watu wakapata kujua ya kwamba kuna Mungu. Mungu anatukuzwa tunapozaa matunda. Vile tumesema mstari wa 7, Yesu anasema.
Mkidumu ndani yangu na neno langu ndani yenu, ulizeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Kwa hivyo unapodumu ndani ya Yesu, na kwamba umuombe huyu Yesu, na huyu Yesu anasema ya kwamba atakupatia, atakupatia kwa sababu yeye Mungu anatukuzwa unapozaa matunda. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kumwomba Mungu. Unapomuomba Mungu, ni kwamba Mungu naye atakupatia chochote ambacho unahitaji. Biblia inasema ya kwamba hampati kwa sababu hamuombi, na mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Wakati mwingi unakuta kwamba mtu anaomba ili ya kwamba yeye akapata kujulikana. Wewe hauombi ili ukapata kujulikana, unaomba ya kwamba Mungu akapate kutukuzwa ndani ya maisha yako. Watu wengi ambao wananifahamu wanaponiona wanajua ya kwamba hakika kuna Mungu anayetenda miujiza. Wanajua ya kwamba Mungu huinua. Unapolisoma hili neno, Biblia inasema ya kwamba Mungu anawainua maskini kutoka kwa mavumbi na anawaketisha pamoja na wakuu. Sasa huyu Mungu ana ule uwezo wa kukuinua kutoka kwa yale mavumbi ambayo unaona uko ndani. Unapoona background yenu, unapoona mahali ambapo umezaliwa, huyu Mungu ana uwezo wa kukuinua kutoka mahali kama pale. Kama ninaweza peleka mtu mahali ambapo nilizaliwa na nimwambia kwamba hili ndio boma ambalo nilizaliwa ndani, hapo ndio naweza jua ya hakika ya kwamba Mungu hutenda miujiza, ya kwamba anaweza kukuinua pale, na anapokuinua pale anasema ya kwamba uendelee kudumu ndani yake. Juzi nilikuwa nikiongea na mtu, nikawa ninamuuliza ni kwa nini tunatoa. Watu wengi wanatoa na nia mbaya, lakini unapotoa na nia nzuri, Mungu ataendelea kukubariki. Amen. Kanisa letu moja kule Nairobi, kanisa la Njiru, Pastor Oscar. Wakati mimi nimetoka pale, nikiwa na hiyo shida ya kwamba ninashangaa nitafanya namna gani, naangalia pesa yenye nimebaki nayo, na ninapigia kijana mmoja, mzee wa hilo kanisa, simu, namwambia kabla uondoke kesho, njoo unione, kwa sababu wana mchango leo na nilikuwa nataka nichangie, na nikawa nimeweka shilingi 10,000 mahali ya kwamba hizi pesa ninapeana kwa mchango. Na Mungu mwenye alikuwa ameona ya kwamba hizo pesa nimeweka pale zenye nilikuwa nimebaki nazo, analeta pesa zingine, na pesa zenye nilikuwa nimepeana za mchango anawapatia. Kaa katika mzabibu upate kuzaa matunda, na Mungu anatukuzwa unapozaa matunda. Amen. Naambia watu hautoi kwa sababu uko nacho, unatoa kwa sababu unataka kumtukuza Mungu. Na unapotoa sio lazima utoe pesa nyingi, kwa sababu watu wanatoa pesa nyingi, unatoa kile ambacho uko nacho.
Mungu atakubariki kulingana na moyo wako ya kutoa. Unapotoa, kumbuka nimesema ukae kwa mzabibu ukapata kulishwa. Mzabibu utoe matunda, upeane matunda. Unapopeana matunda, nataka uone, ikiwezekana, wapendwa, kienda nyumbani jisomee Yohana mlango wa 15, lakini ninarukaruka tu. Mstari wa pili, Yesu anasema every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes it so that it may bear more fruit. Amen. Kila tawi ambalo liko ndani yangu, hilo tawi lenye halitoi matunda, na kwamba yeye hulikata kwa sababu halina faida. Na inanikumbusha wakati mmoja Yesu alipokuwa anatembea akaona mti. Huo mti ni mzuri kabisa. Mtu akiwa mbali anaona kama kuna matunda kwa huo mti, na alipoona huo mti ikawa huo mti hauna matunda. Aliwaambia huo mti, kuanzia leo mtu yeyote asikule matunda kwako. Huo mti ukanyauka ukakufa. Yana neno Mungu nasema ya kwamba kila tawi ambalo halizai linakatwa. Tunataka tukatwe ama tunataka tutengenezwe ili tuzae matunda mengi? Kwa hivyo anasema lenye linazaa linatengenezwa. Kwa hivyo hebu uendelee kuzaa ili utengenezwe na ukapate kuzaa matunda mengi. Unapodumu ndani yake, saa peana. Kuna huyu mama ambaye mtumishi wa Mungu akamwambia, naomba uende uniletee maji ya kunywa. Wakati anaenda kuleta maji ya kunywa, akamwambia tafadhali tengeneza na kaugali kidogo uniletee. Huyu mama anaangalia kwa nyumba yake, mahali penye anaweka kaugali, kaunga kamepaki kenye atatengeneza tu chakula ya hiyo jioni, ale na mtoto wake na waongojee wakati wa kufa. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, wewe enda kwanza unitengenezee, uniletee, na hautakosa cha kukula. Amen. Nataka uelewe ya kwamba unapomtolea Mungu hakuna vile wewe nawe utakosa cha kukula, kwa sababu unamtolea Mungu katika maisha yako. Lakini mara nyingi unakuta ya kwamba kwa sababu ya kuwa wachoyo, hata kile kidogo chenye tuko nacho chenye Mungu ametupatia tunamnyima. Kuna wakati nilikuwa nimeenda mahali, huyu mchungaji akawa anasema kuhusu mtoto wake, amechukua chapati amepatia mtoto na anamuomba huyo mtoto hiyo chapati. Wakati anamuomba chapati anaficha. Mwenye amekupatia tena unaficha, unasema hii ni yangu. Hivyo ndivyo tulivyo. Mungu amekupatia na tena unaficha, hii ni yangu. Anakuomba nichunie tu kidogo, badala umchunie kidogo mpatie, na yeye ndiye amekupatia. Wapendwa, Mungu mwenye ametupatia Tena tunamnyima, atatupatia namna gani? No wonder aliona kwamba nimeficha pale pesa zenye nataka kumpatia kwa mchango kanisani, akafungua huo usiku. Nimetoka Nairobi, nimeacha mtoto shuleni na nimeclear school fees yake. Toa hiyo kidogo na Mungu naye atakuzidishia, lakini ficha na umka. Kwa hivyo nataka tukatwe ama nataka tuongezewe?
Tuongezewe.
Mstari wa 5 vile tulikuwa tumesoma, Yesu anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Yule ambaye anadumu ndani yangu nami ndani yake, yeye atazaa matunda mengi, kwa sababu pasipo mimi hamwezi chochote. Lazima Mkristo akapata kutambua ya kwamba pasipo yeye, pasipo Kristo katika maisha yake hawezi lolote. Na kwa sababu ya hiyo Yesu anasema wewe tu kaa ndani yangu, wewe zaa matunda, na mimi nitaendelea kukutengeneza ili uendelee kuzaa zaidi na zaidi. Ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie tukapate kuwa watu ambao tunazaa matunda zaidi na zaidi. Kwa maana vile unavyoendelea kuzaa, yeye ndio hivyo anaendelea kutengeneza yale matawi yenye haitoi, anakata, anaacha yale matawi ambayo inaendelea izae matunda mengi. Kwa hivyo hata wakati mtu anaona kana ya kwamba wewe unaisha, lakini kwa sababu unamtegemea yeye, ya kwamba yeye anaendelea kukutengeneza na kukufanya uendelee kuzaa. Mungu anataka tuendelee kuzaa. Amen. Chanzo cha upendo ni Yesu. Kuna kitu ambacho haya maandiko yanatuelezea. Kwa Kiingereza inaitwa the object. Object ni kitu ambacho unaona. The object of love. Kitu ambacho unaona cha upendo. Ni kwamba mawazo yako yanakuwa kwa hicho kitu. Umewahi kuona kitu kizuri kikipita mahali na kinapendeza macho yako, unafanya hivi na macho tena inaendelea, kwa sababu macho yanataka kuona hicho kitu. Na sisi vile vile tunatakana tukapate kuwa na kile kitu cha upendo ambacho mara kwa mara tunakiangalia katika maisha yetu. Paulo anapoandikia Wathesalonike anawaambia kuhusu hii object ya upendo katika kitabu cha Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema hivi: now as to the love of the brethren, you have no need for anyone to write to you, for you yourselves are taught by God to love one another. For indeed, you do practice it toward all the brethren who are in all Macedonia. But we urge you Brethren, to excel still more. Amen. Yaani Paul anapoandikia hili kanisa anaambia ya kwamba wapendwa, hamstahili mwana mtu mwenye anawaambia mambo ya upendo, kwa sababu munaendelea kutenda. Amen. Kuna mtu hapa ambaye anaendelea kutenda. Kwa hivyo haustahili kuambiwa utende kwa sababu wewe unatenda. Lakini anawaambia ya kwamba hata vile unavyotenda, na naomba ya kwamba uendelee kutenda zaidi. Ndio mnafanya vile mnasaidia wale watu, lakini anasema ya kwamba nataka mfanye zaidi ya yale ambayo mnafanya. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye, ni ya kwamba tufanye zaidi. Usichoke kwa kufanya. Paul anaambia hili kanisa ya kwamba anataka watende zaidi. Amen. Hili neno ambalo Paul anazungumzia ya kwamba watende zaidi, ya kwamba anasema ya kwamba ndio mnafanya, lakini nataka ukapate kuwa champion wa kufanya. Kuna hao watu ambao huwa wanakuwa wanafanya michezo, niseme kama mchezo wa kukimbia. Yeye anavyokimbia, anapoanzia kwa hiki kijiji, wanasema ya kwamba huyo ndiye amekuwa namba 1, lakini anaambiwa ya kwamba endelea, ndio umeshinda, lakini nitakana ushinde zaidi. Ndio unaona ya kwamba wanapelekwa sasa kwa zone. Anapofanya pale kwa zone ni ya kwamba anaendelea, anashinda, na anaambiwa kwamba ndio umeshinda, lakini endelea. Amen. Mpaka unakuta kwamba huyo mtu amekuwa sasa yeye ndio champion wa nchi, lakini anaambiwa ya kwamba hata kama umeshinda kwa nchi, endelea. Yaani ya kwamba Kenya wanakuona wewe ndio yule number 1, lakini wanapofika East Africa tena wanaona ndio yule number 1. Wanapoenda East and Central Africa, yeye ndio yule number 1. Wanapoenda sasa katika Afrika wanakuona tena wewe ndio yule, endelea mpaka ukweli ya kwamba unakuwa sasa yeye ndio champion wa ulimwengu. Unapofika champion wa ulimwengu, hapo ni ya kwamba sasa you have excelled. Na hayo ndio mambo ambayo Mungu anatuambia, ndio tukapate kuexcel, ndio tukapate kukua zaidi. Takana tufanye namna gani? Kitu cha kwanza, lazima tukue watu ambao mara kwa mara tunataka kuendelea kuona kuna opportunity yeyote ya kufanya, fanya. Unapoona ya kwamba kuna mtu ambaye ana challenge fulani, fanya. Na hapo ndio wapendwa, nataka nikapate kuwatia moyo, hata kama tunabaki wachache hivyo, lakini tunapopata opportunity yoyote, endelea kufanya. Amen. Umepata mtu mwingine mwenye ana shida pale, sema ya kwamba kuna mtu ana shida hapa, nataka tuendelee tufanye. Na sio kwamba unafika pale unasema haya fai, nimeona kuna mtu ana shida pale, nataka uendelee umsaidie. Fai anafanya, lakini nataka tusimame pamoja kama kanisa. Amen. Juzi kuna grupu yenye huwa nasimamia, Na tumekuwa tukipeleka msaada pale kwa prison. Sasa mmoja akanipigia simu, kaniambia kesho ni siku fulani, so tunaweza peleka kitu kwa prison. Kabla hakuna shida. Una nini? Mimi sina. Sasa utapelekaje kama hauna? Anataka Fwai atoke alafu amwambie kuja tupeleke. Na anasema tumeleta. Ah. Amchaleta, Afwai ndiye ameleta. Kwa hivyo nataka ya kwamba tuendelee kufanya zaidi. Na unapoendelea kufanya zaidi, sio kwamba wewe una zaidi, lakini kile kidogo chenye uko nacho, wapendwa, nina hii kidogo na nimeona kuna mtu ambaye anataka asaidiwe, tutafanya namna gani tukapate kumsaidia? Amen. Waswahili wanasema kidogo kidogo ama
Kidogo hujaza kibaba.
Yes. Kwa hivyo ile kidogo chenye uko nacho endelea. Na haya ndio ambalo Mungu anataka tukapate kufanya. Kwa hivyo tunapoendelea kutafuta nafasi yeyote, hebu tuendelee sasa kuangalia vile tunaweza kufanya hivyo, na tukapate kuwa na ile ambayo inasema ya kwamba ni kazi ya upendo. Unapofanya kazi yeyote ya upendo, watu wataona yale ambayo unafanya na Mungu atapata kutubariki. Amen. Huu upendo ambayo Mungu anataka tukue nao, anataka ya kwamba huu upendo ufike wapi? Huu upendo Mungu anataka ifike wapi? Yesu akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana mlango wa 13 mstari wa 34 na 35, anawaambia kwamba ninawapatia amri mpya. Amen. Hebu kapate kumpenda jirani yako jinsi unavyojipenda. Na akasema ya kwamba ukapate kupendana mmoja na mwingine vile mimi nimewapenda. Amen. Hii ni amri ambayo Mungu anatupatia kama kanisa, ukapate kupenda jirani yako. Na tunapozungumzia kuhusu jirani, Yesu akapeana, mtu akamuuliza, jirani yangu ni nani? Amen. Jirani yako ni nani? Wakati alipouliza jirani yangu ni nani, Yesu akapeana mfano ya watu wawili. Akasema kuna mtu ambaye alikuwa anaenda safari. Umewahi kwenda safari? Hapa Kitale juzi nikiwa Nairobi, niliambiwa kuna mikora wameanza kukatakata watu. Sio tu Kitale. Nikiwa Nakuru nikiongea na mtu akaniambia hapa Nakuru ni kubaya sana, wanakatakata watu. Nikiwa Nairobi mtu ananitumia picha watu wa pikipiki vile wanaenda, mmoja amebebwa na mwingine anaendesha. Wanapoona mtu pale mbele, wewe unatembea tu hujui ni nini inaendelea, hata unaimba ukienda nyumbani, mtu anasimamisha pikipiki, anarungu, anakukonga, unaanguka chini, wanakupora kila kitu chenye uko nacho, wanaenda. Kwa hivyo Yesu akapeana mfano kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anaenda safari akakutana na mikora. Mikora wenye wako hapa Kitale, mikora wenye nimeambiwa Nakuru wako, mikora wenye nimeambiwa wako mpaka Nairobi, mikora wenye wako Kenya. Hakuna mahali penye utaenda ukute usalama.
Wewe unasema umetoka nyumbani kwenu, umetoka Zea uko Nairobi na unakutana na mikora pale. Hapo Nairobi jirani yako ni nani? Na umeacha kila mtu Kitale.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Kwa hivyo akasema ya kwamba huyo mtu alipokutana na mikora wakampora kila kitu, wakamkonga konga, wakamwacha karibu kufa. Na inapokuwa pale, labda hata mhubiri alikuwa pale anaona, anahubiri, kaona mikora ndio wale, namaliza injili haraka haraka, naenda apita pale, naye akimbia nyumbani haraka, wale mikora wasifanye nini? Mwenye alikuwa anamtafsiria naye ameacha nyuma, haya peleka vyombo, mama imekuwa mbaya, anapeleka vyombo, anarudi na gari hapo, kimbie mbio, ili ya kwamba yeye vile vile asikongwe. Lakini mtu mwingine akatoka pale ambaye sio hata wa hiyo kabila, alipoona huyo mtu amekongwa, akashikashika kwa kifua, anaona bado inapumua, na kama sikio anaona bado, akamchukua huyo mtu akamweka kwa farasi yake. Baada ya kumfanyia first aid, anamweka kwa farasi. Anapomweka kwa farasi, anauliza mtu, hapo ni wapi kuna kahoteli mahali hapa? Ni wapi kuna kliniki? Kwa hivyo wakati anapo kuna kliniki mahali fulani pale, anakuta kliniki imefunguliwa. Najua unapoenda hospitalini wanaandika haya jina, hata sijui jina lake ni nani, nimemkuta pale next of kin. Lakini akasema mimi sijui jina lake, lakini mimi ndio nitakuwa next of kin, namba yangu ndio hii. Wakati mambo imekuwa mabaya, nipigie simu yule mtu mwenye umeleta, mambo yamekuwa mabaya. Yesu akauliza kwa wale watu, ni nani alikuwa jirani? Yule mwenye alikuwa hamjui, yeye ndio alikuwa jirani. Wapendwa, kuna mambo hutendeka. Unakuta hata ndugu yako amekuwa mgonjwa hapo hospitalini. Mwingine akanitumia kakilipu fulani, mama hapo hospitalini, sasa wanataka bili ilipwe. Rafiki yako ndugu yangu, yeye pesa sio shida, anaweza kulipa. Ndugu anapigiwa simu, kuna mtu fulani hapa aliletwa hapa, lakini hospitali inataka bili, imemfanyia yako kazi. Haya, nipatie dakika 5 ninakupigia. Apiki na anazima simu. Jaribu dada yangu, mimi niko mbali sana. Sasa alisema alikuacha tu nyumbani. Safari ya haraka ilitokea, niko mbali. Huyo mama akawaambia, sasa cha kufanya, waambie kwamba mgonjwa wenu hakumanage, amekufa, mkuja mchukue mwili. Wakati anaambiwa mkuja mchukue mwili wote, fulani amekufa, tufanye namna gani? Tuchange change pesa haraka. Haya, anaenda hospitali, tumekuja kuchukua mwili. Leo tumekuja kuchukua mwili hii, lakini kabla mchukue mwili lazima bili ya hospitali ilipwe. Ni pesa ngapi? Ah, hiyo sio kitu, chukua ndio hiyo. Katoa pesa vya haya, hiyo mwili bado haijapelekwa kwa mochari, Nilikuwa nataka mwenye atakuja kusaini ndiye aende kwa moja. Fungua hapa. Yaani wanakuta ndio yule mtu mwenye walisema wanafikiria amekufa. Ndio wametoa pesa kwa sababu ya maiti, lakini wakati walikuwa wanataka pesa kwa sababu ya matibabu hawangetoa. Wapendwa, ndekana tufike mahali hebu kapate kumsaidia huyo mtu anapoona kile ambacho kinatendeka. Maisa ametuambia mchomba amekufa. Huyu mchomba kama angekuitisha mai ni dada yako. Yaya wambe khata chaka malesi. Hauna, sivyo? Lakini kafu yele. Haungepata ya dawa, lakini umepata ya kwenda. Kwa hiyo Yesu anatupatia amri mpya ya kwamba mkapata kupendana, ukapata kumpenda jirani yako. Kama ingelikuwa ni wewe mwenyewe unataka kununua dawa, hata shilingi 5 zenye ulikuwa umeficha utachukua uende ununue dawa. Lakini kwa sababu sio wewe, sina, nimeacha mtoto wangu ya mboga ya dawa hakuna. Lakini ile yenye ulikuwa umeacha ya mboga, kwa sababu amekufa,
Mboka unawacha.
Mpaka unawacha. Mali hakuna mboga, ngojeni kwanza. Hata mkipika ugali na chumvi hakuna shida. Ama hukukulako na chumvi mai? Ulikulako? Mimi nilikulako na chumvi. Watu wamepitia kwa shida hii dunia. Nakumbukanga kwetu tulikuwa na matunda yenye huwa mnasema matunda damu. Maana kujua matunda damu?
Yeah.
Hiyo ndio nilikuwa nakula na ugali. Na ugali inateremka. Kwa maana hakuna mboga.
Hata saa hii mimi bado nakulia chumvi, sijali mboga.
Chumvi mwenyewe mpaka saa hizi amezoea anakulia chumvi.
Bora ugali ipoe.
Kwa hiyo tunapewa amri mpya. Tukapata kupendana. Umpate kumpenda mwenzako jinsi unavyojipenda. Hayo ndio swali ambalo huyu mtu alikuwa nayo. Swali ambaye alijiuliza, kama ni mimi itakuwaje? Kwa hivyo lazima nimsaidie. Hebu tusimame. Petro anatuambia ya kwamba tukapate kupendana kwa sababu tumetakaswa. Na Petro anatuambia chanzo cha upendo ni Yesu Kristo. Yesu anasema tukapate kudumu ndani yake. Nataka tu kila mmoja wetu ende mbele za Mungu. Wakati mwingine kuna yale mambo yenye unaona ya kwamba wewe hauwezi. Namwambia Mungu, hii mimi siwezi, lakini nataka uniwezeshe kwa sababu nataka nipate kutoa tunda. Amen. Hebu tu kila mmoja ukapate kwenda mbele za Bwana, na baada ya hiyo tutaomba pamoja. Kila mmoja nenda tu mbele za Mungu, ambia Mungu akapate kukusaidia, ukapate kuwa mtu ambaye unaweza penda, ukapate kuwa mtu ambaye unaweza peana upendo vile Yesu anataka tukapate kuwa watu wa kupendana na watu wa kuzaa tunda la upendo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ni asante kwa sababu ya kanisa lako. Mfalme, unataka kwamba tukapate kuwa watu ambao tunapendana, watu ambao tunaweza fanya kazi ya upendo, watu ambao tunakuwa na kazi ya kuwasaidia watu wengine vile ulivyojitolea kwa ajili yetu.
Unataka nasi tukapate kujitolea kwa ajili ya watu wengine. Naomba ukapate kusaidia kila mmoja wetu ya kwamba kila wakati tunapotembea tukaone opportunity ya kumsaidia mtu mwingine. Upendo wako ukapate kuwa ndani yetu, nasi tukapate kukaa wenye upendo. Huenda ikawa kuna yule mtu kati yetu ambaye anashangaa, ana challenge vile mimi over the weekend nilikuwa na hiyo challenge katika maisha yangu, ya kwamba kuna mzigo ambaye nitakana nikapata kusuluhisha. Singesuluhisha kwa uwezo wangu, lakini kwa sababu ya Mungu ndani yako, ni ya kwamba niliwezeshwa, uliniwezesha ukapata kusuluhisha. Nataka kuombea yeyote ambaye anahitaji kati yetu, yeyote ambaye anataka ya kwamba mfalme ukapate kumwezesha, ya kwamba anapokulilia, nasema ya kwamba mniombe nanyi mtapewa, mtafute nanyi mtaona, mpishe nami nitawafungulia. Baba, ninaomba kwa niaba ya huyu, naomba ya kwamba ukapate kumpatia. Ninapisha kwa niaba ya Yobu ili ukapate kumpatia katika maisha yake. Yote ambaye ana hilo hitaji, anataka tuombe pamoja, Mungu akapate kumpatia hitaji lake. Unaweza inua mkono wako juu, tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa juu. Ni asante kwa sababu ya kila hitaji ambalo kila mmoja yuko pamoja nalo. Wewe Mungu unayekutana na mahitaji yetu, naomba ukapate kukutana na hitaji lake sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Ni asante hata kwa sababu ya hitaji ya hili kanisa. Tunaomba ya kwamba Mfalme uendelee kuliinua, uendelee kulipanua, na hata tunaomba kwa sababu ya ujenzi wa hili kanisa. Tunaomba kwa sababu ya mioyo nyingi tunapofikiria kuwafikia watu, tunaomba ukapate kusaidia kwamba tunawafikia na ukapate kulijaza kanisa lako, yote kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana awabariki.
Haleluya. Ukuwe chombo cha upe, ukuwe chombo cha upe, ukuwe chombo cha nini? Na upendo. Tena nikwambie mtu uko nje sana, twende kanisa, unavuta mwenzako, unaambia twende kanisa, unakujeko Sunday ijayo tukujeko na kila mtu mmoja mmoja. Hiyo ni chombo cha upendo kwa jirani yako, si tumeambiwa hivyo? Bwana asifiwe. Tarehe next week, wiki ijayo, tarehe Friday na Saturday. Askofu, ni Friday na Saturday kuna mkutano ya wamama kwa Pastor Jagero. Next ile wiki ingine
Kuanzia tarehe 21.
hiyo ni Ijumaa na Jumamosi nafikiri. Ni Ijumaa na Jumamosi.
Thursday,
Thursday 21st. Eh?
Thursday 21st mpaka Saturday.
Thursday, Friday, Saturday. Tutalala huko Matisi. Sitapita pale mbele kidogo. Tuko na mkutano huko.